Mastajabu sasa yenyewe iko. Soko saa hii haina wese. Unakutana sama unafika asubuhi unakuta balisha fanyizia choo yulu ya mudara.
Soko yetu normalement inakuwaka na choo. Mais ile choo haitumikake juu ya nini? Haina mtu akufanyia usafi, haina mtu akuifatililia.
Shie wanatulipishaka kila wiki 1000 moja ase ya usafi. Lakini kila kulamuka utakuta chini ya mdara ngambo yote mavi zinayala. Unajiuliza watu gani wananyamba ndani ya soko, unakosa.
Lakini saa ingine atakunya pombe yake pale basi akoyole na kunyamba yendi.
Kweli.
Chenye tuko nacho shida yenye tuko nayo mwa hii soko inahitaji toi. Bila toi na watu wenye wanaingana hivi ni bamingi.
Ndiyo.
Bananasumbua na wenye biko na matoi huku chini.
Ndiyo.
Sana iko hata sehemu moya make midaka bananyambaka, unakuta kama walifanya selection kama balikia bakumi bananyambaka, na hata yule ya mudara kosa bananyambaka na chini fasi yote bananyamba nyamba bacha mama ya bya mingi sana.
Mamavi, mitimbi. Sasa hii bara yako iko na choo, iko na wese.
Cho Iko pale tu, iko kila kitu na iko pale vile tu.
Wese ngambo gani? Unaweza tuonesha?
Mimi naweza waonyesha.
Sasa usiku saa wese na ukamata na chapo kwake unafanyaka yeye usicho na.
Enda kule niko na chifunguzo.
Uko na kifungulo kyako. Manake wao nyamba yako midara.
Hapana.
Batupangisa enyumba tibaturaga toyi. Kati bwe tupangisa enyumba tupangisa na toyi yokupamamu. Ate olaba eno tawuni buli kimu tulina okweyiiya.
Tulikuwa tunalipa 500. Banasema kisha nyuma banasema sasa ni za kidogo, mbu tunatiaka mavi na mikoya, sasa tuko nalipa 1000.
Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, tunawasalimu tena na kuambia mjambo na amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunawakaribisha tena katika kipindi chetu chengine kinachoitwa Maendeleo ya Kwetu. Na katika kipindi cha siku ya leo Maendeleo ya Kwetu, watazamaji wapendwa, tunakuwa wenye kuzungumzia kunako usafi wa soko ya Bukere Zone. Siku ya leo tumetembelea Bukere Zone, tunataka tujue watu ambao kwamba wanakuwa wenye kufanya uchuruzi ndani ya ile soko, shida ambazo kwamba wanachopata juu ya usafi wa soko yabo, na tunataka tuelewe, je, hatua gani ambazo kwamba wanakuwa wenye kufanya ili wailinde soko yao iendelee kuwa safi na endelee kuwa zuri, sababu sisi wenyewe tunafahamu ya kwamba mahali ambapo kwamba kunakuwa kwenye kuuzishiwa chakula sherti kuwe pasafi. Mahali ambapo kwamba kunapatikana vitu fulani fulani inaweza lazima kutilia mkazo kuwe pasafi. Na wengi mnafahamu ya kwamba mahali ambapo kwamba hakuna usafi lazima kuwe uchafu, na pale ambapo kunapatikana uchafu lazima kuwe magonjwa. Tunataka tujue mahali ambapo kwamba tunakuwa wenye kununua chakula chetu, je, kuna usafi? Je, chakula yetu inapatikana ndani nafasi ambapo kwamba kuna usafi? Tunataka tujue hiyo kama kuna uchafu, uchafu inatokanaka na nini? Kwa nini usafi inakuwa yenye kujaa na kudidimia ndani ya hiyo fasi? Mtazamaji mpendwa, usio mwenye kuondoka kwenye TV yako, fahamu ya kwamba hii ni channel inayoitwa City Cobra TV na mtangazaji ni mimi Alain Idrissa Lepadri nikishirikiana na Jabless Strong. Kwa hiyo tunawakaribisha tena ndani ya kipindi chetu Maendeleo ya Kwetu. Karibuni sana. Watazamaji wapendwa, tunaendelea na kipindi chetu Maendeleo ya Kwetu. Na siku ya leo tuko tunazungumza kidogo juu ya usafi wa hapa kwetu Bukere. Mnamo usafi wa Bukere tumetembelea hapa Mkalimanga, gisi mnaangalia, tumekuta baadhi ya wamama wanaikala. Acha tuwaulize. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani mama?
Bananita Mama Jane, mimi soko te bananita Shanga njo jina banajua.
Sasa shangaa, acha tuongee mimi na wewe kidogo. Si vile shangaa?
Ndio.
Tunataka tujue hii mulinde usafi wa hii soko. Watu gani wanasaidia kufagia hii soko?
Mbo tunashukuru kwanza Oxfam ilitupatia watu ya kufanya usafi ya hii soko. Kila siku ya ine banafagia, banatosha uchafu yote. Unakuta soko na ngara. Na shesa tunafagia uchafu tunaitia fasi mwa siku ya ine yote banazola banapeleka. Vraiment tunashukuru kwanza Oxfam.
Sawa sawa shangaa. Nikataka sasa nikuulize swali lingine. Hii soko yenu hapa iko na choo?
Ile njo mastajabu sasa yenye iko. Soko saa hii haina wese. Unakutana sama unafika asubuhi unakuta barisha fanyizia choo yulu ya mudara. Wewe unapata kazi sasa ya kusafisha kusukula mavi yenye uye ni ya nani? Batusaidie batutilie wese. Na hii maduka yote iko hapa batu wanalala ndani habana choo, hatuye fasi gani banaendaka. Ni kusema soko yetu iko mzuri, lakini ile tu ya kukosa wese njo batusaidie sana kwayo.
Manake sasa kama mchana na wewe choo inakukamata hapa wala unasikia haja, unaendaka wapi?
Ni kukimbilia tu kunyumba juu hapa hakuna fasi ya kwenda.
Manake ukisi ulikuwa unatuambia kuna mara busubuhi mnafikaka hapa mnakuta midara yote na yala uchafu, ina yala mamavi, mikonyi peke yote tena mnazitengeneza.
Shie peke njo tunasukula. Juu hatutenda ambia Oxfam tena itume batu basukule. Shie peke tunasukula.
Manake hawa watu wanalalaka mwi maduka ndio wenye wanaitaka hii uchafu hapa.
Hapana, haiko abo. Kuko ba maibobo be banalala mbarabara na balevi benye bana fasi. Utakuta samwa banalala chini ya mudara na mara ingine unakuta balishafanya buchafu yabo pale.
Sasa mamangu, message gani ambayo utaambia wakuu viongozi wenye wanakufuata muda kama na huu?
Basaidie hii Kalimanga juu inasaidia Bukere muzima. Wakati nasaidia population ya Bukere inaomba tukue na choo. Hakuna fasi kwe banaweza kutania batu 100 200 bakose fasi ya choo. Ile choo inahitajika sana.
Sasa ulituambia eti ya kwamba hii soko Oxfam inanaka siku ya pili na siku ya ine. Wakati mnafagiaka ile uchafu mnaenda ilundika fasi gani? Basha batilia fasi ya kuvutia.
Ile ni kweli basa tuonesha fasi ya kulundika ile buchafu, kisha bo banaikusanyisha banenda sijui fasi banaibeba.
Ndio shanga. Mama banamuita Shanga. Shanga, tunakushukuru sana kwa muda unatupatia. Eske kuna kitu kingine kinaweza tuongele kutokana na usafi? Shida gani nyingine ambayo kwamba unaweza taka walete kama vile suluhisho ndani ya hii soko?
Ingine suluhisho yenye banapashwa tia mukazo ni iyi. Busharati iko mingi mwa hii chaka. Unaenda kutana kukaleso iko kumudara, unakuta makapoti banaisambaza hapa kwenye fasi ya kazi, manake ile nao ni buchafu tena ya zaidi. Sasa batie sana mukazo.
Sasa unaweza sema kutokana na ile uchafu yenyewe mnakutaka sema makaleso, mnakuta makondo yule mdara, manake mnaweza ambia wakuu viongozi wawatilie hata security kwa nachunga hii soko usiku.
Inaweza kuwa mzuri sana na soko inaweza panuka na itaendelea mzuri.
Sawa sawa Shanga, tunakushukuru sana. Kwa majina wanakuita nani?
Chance.
Sasa tunataka tujue, tuko tunaongelea kuhusu usafi wa hapa kwetu Mkalimanga yetu. Je, wakati unasikiaka haja unaendaka kuchoya wapi?
Hakuna choo, haina wese.
Manake hii Kalimanga haina wese. Kweli? Kuna na sasa kisia unafagia hii uchafu wako nitia wapi?
Mimi nenda ibeba kasasiro hapa hivi.
Ni wapi? Sasa tunataka tujue hakuna siku ulishaka wahi lamuka usubuhi unakuta uchafu yule mdara yako wala unakuta nini?
Nishaikutana mara mingi tu.
Mara ngapi? Sasa uchafu gani?
Buchafu ni ya mingi sa vile makala mayani ya vitika.
Au yakutana mavi yule nani yako?
Hapana, ni chini tu ndio nishakutana, hapana kumdala.
Kweli? Mara ngapi?
Mara pili.
Kweli? Jambo Shanga.
Jam sana.
Na ni kweli jina lako Shanga?
Ndiyo wanazoea kuniita Shanga tangia Kampala.
Lakini jina lako ni nani?
Jinangu Pascaline.
Mama Pascalina. Tukataka tukuulize swali moja. Hii leo tuko katika kipindi wanaita maendeleo ya kwetu. Na mnao maswali tunataka tukujue, mnafanyaka ae juu ya kulinda usafi wa soko yenu?
Juu ya kulinda usafi ya soko yetu, kila magharibi ama asubuhi mtu akakia mbele atandike, anafagiaka anaenda tupa uchafu pale ukasasiro.
Mko na kasasiro fasi fulani.
Tuko na kasasiro ko tunatupaka, kisha batu ya kasasiro Oxfam banakuyaka banapelekele kasasiro.
Manake kitongo leo Oxfam ilibasaidiaka juu ya kuteia kukua natosha uchafu.
Ndiyo tunatumikana Kitongore Oxfam na tusaidia kutosha uchafu. Kila siku ya ine tunabapatiaka 1000 moja kwa kila meza.
Ndio. Sasa mama Shanga, mama Pascalina, tulikuwa na swali ambayo tutapenda tukuulize. Je, hii soko yenu iko na choo?
Soko yetu normalema inakuwaka na choo.
Meile choo haitumikake juu ya nini? Haina mtu akufanzia usafi, haina mtu akuifatililia. Ilishakuwa sa vile iko nyuma ya soko. Oro ilikuwaka tuna ni wese ya soko. Juu sasa tunaenda uliza ba autorite wanatuonesha kama ile wese ko pale ni ya soko.
Sasa
Usafi njo haina.
haina njoo usafi. Sasa tunataka tujue wewe kama vile mtumikaji ndani ya hii soko, haja kukamata unaenda kwa wapi?
Bo tukasikia sa vile wese tuenda lomba kwa jirani, tulikuwa na ingine panorama litiaka pale ya kulipa 200 shele. Batu tena nabo bakashindwa kulipa ile 200 shele. Panorama na alishafunga yake. Manake hapa kila mtu anajidebrouillaka kwa taenda kwa jirani.
Ndio. Sasa tukataka tujue kuna mara unalamkaka usubuhi unakuta mdara yako liacha safi, lakini unakuta kwa uchafu fulani fulani kama vile mavi, mkoyo, bitika nini nini. Kuna siku ushawahi kuikuta?
Ndiyo, kila mara tunapataka ile kama hii soko, kila siku tunaipataka.
Na sasa watu gani ndio wanataka ile uchafu?
Hatuwezi jua, tulishambia bachai mani wakiwa wafanye renyo kwanza ya hapa kwa wanalala humu. Jumu batu wanalala ndani, milango yote batu biko ndani wanalalaka. Tunajulizaka nabo banendeaka kuchoo wapi? Njo shile tuko na bachai mani walisemaka batakia tusaidia kwa ile probleme, mpaka hivi tushaka kwa ile renyo hatu ya baonaka. Me kabisa kila siku tunakuta mavi sirito hapa kusoko asombe. Kila siku tunatosha mavi kula asubuhi.
Na japo legime njoo ya kuchunga mwili.
Na japo legime njo kuchunga mwili njo kwa usafi yote napasha kuwa.
Ndio.
Tuko na ile probleme, batusaidie ba autorite ya nchi.
Je, kuna kwaka saa kina mara watumikaji wa mwisho wanagonjwa malaria kutokana na uchafu wanakutaka humu?
Malaria tu tunagonjwaka kila kitu, malaria na kolera humu ilishaanza kuwa. Antuka tunalalamika kwa bakubwa bachai mani ba desore batusaidie kwa ile usafi ya mwai soko juu iko asa kwa wese.
Sasa mamangu, acha utuambie tu kunako wengine kitu gani unaweza penda waongezee mwa hii soko kenye akikwaki.
Hapa msoko tuko na besoin ya hivi. Batu yote biko kumabalabala. Bakuye babatie humu musoko tukue tupate maendeleo. Juu watu wakishakuwa mingi msoko, soko inaendeleaka. Mesoko uliendelee iko natoka msoko inaenda kubalabala. Na hakuna autorite mwenye aisha sema anajiplaindre contre ile. Uko nakuta kila mtu anamwambia ulikia hapa kubalabala. Sasa vile mie vice chairman. Mimi nawauliza kwa ulifika hapa. Bakubwa ndio walinitia ulifika hapa. Nilifika juu ya njala hivi na hivi. Ukataka ondo ite monataka. Unajikuta kama kuko mwenye autorite mweko yule mweko nabatia anabapuye mwa ile desordre.
Iko na mapuye mwile vizuri.
Tulishaka nyamanza she wengine jua tuna tena ya kusema. Kusema inafaa itoke yulu ndio ishuke chini.
Yaani wewe unaomba tu wale wa kubarabara wote waingie mkalima.
Baingie musoko, soko tuendeleshe maendeleo ya soko juu sasa tuliwarudishaka soko likuwa kuwa bien. Me bakajitosha tena moya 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 mpaka leo tena soko inafanya nini? Inabakia wazi, midara zishaanza jiangukia, midara zishaibiwa, kule kote ni fasi. Bakakuya batajenga nao wanaanza tumika. Njoje tunalomba kuba viongozi batusaidie juu soko ipanuke, njo tutakuwa tunaujishia watu. Lemeshiba humu tushakosa tujishie nani? Juu kila mtu anauzia mu quartier, anauzia kubarabara, anakuta ke kila kitu kya musoko kiko kubarabara. Mubotike haiko tena ya manguo, muko nguo, muko maragi, muko mafuta, muko birai mubotike. Sasa shi tuseme na shi tukamate mabotike.
Na mko na panado.
Byote byote mubotike moja.
Sasa shanga tunakushukuru sana na nikataka nikuambie maana unataka watileta na ba security wako wanachunga hii soko usiku juu msikona kwa bia mingi.
Ndio tulikuwa tunahitaji na shemu kwa security juu ya nini? Bali tuletea pale nani pano. Ilikuwa inatusaidia sana. Lakini sasa tuchaanza funga vitu na saa 11 na watu wangaliki na emea juu kuona nini? Hatuna mwangaza tena. Baliba mabateri. Eske security angelikuwa ndani? Si kama saa ile mabateri zikingaliki. Tuko mwa security. Batutilie security kama inawezekana.
Ndio. Mama Pascaline, tunakushukuru kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante papa journalist.
Amina. Watazamaji wapendwa, hapa tuko na mama yetu, tumuulize mama jambo. Kwa majina unakuta nani mama?
Jambo sana. Bananiita Bahati.
Mama Beate. Sasa mamangu, unafanya kazi gani mwa soko?
Mwaisoko mimi najuzishaka kumdalangu.
Unashaka tuko mudara. Sasa tunajua tuko nataka tuongelee juu ya usafi wa soko yenu. Mnafanyaka hayo juu ya kulinda usafi wa soko?
Shie wanatulipishaka kila wiki 1000 moja ase ya usafi. Lakini kila kulamuka utakuta chini ya mdara ngambo yote mavi zinayala. Unajiuliza watu gani wananyamba ndani ya soko, unakosa. Kama ni wenye biko na manyumba pembeni ya soko na habana mawese, njobe banayaza soko yote mavi, tunakosa. Me mtu hawezi kuwa analipa pesa ya usafi kisha nyuma ana nani anakuwa nakia zola uchafu, anakia zola mamavi, siwe mavitu gani, mapampa, mapadi, ma Prudence musoko, vile vyote.
Anakuta makapoti.
Asa utaniambia usafi gani yaiko pale?
Mamangu, na hii soko yetu ya hapa Bukere Kalimanga inakuwa na choo?
Hai, mi siyu
Haikwake na choo? Kweli? Sasa wakati nyewe wafanyakazi ya mwisho kama mnasikia choo mnaenda kwa wapi?
tulikuwa mbele na wese public hapa kwa Panorama. Panorama mwisho akafunga, ingine public eko pale yulu. Nayo samo nendaka ako nataka ulipe, unakuta fungulo hakuna. Unajidebrie.
Sasa mama, wakati mnakutaka ile mamavi, mamikoyo, manini, kuna nafasi mnaenda peleka malalamiko?
Asi hata tulalamike, mbona kadogo ni presida na hakuna solution.
Maana kwa hata suluhisho fulani.
Ni leo litosha, kesho natosha. Asa
Sasa unaweza penda wawafanyizie nini kwa hii soko yenu juu ya kulinda usafi wayo? Unaweza penda kitu gani kiongezeke nyakiko wake?
bonjo baangalie kwanza gisi ya kuongea na watu yabo bebiko na manyumba hapa pembeni ya soko na habana mawese. Ile kwanza akose neza punguza kwa ile kunyamba hadharani. Njoo unaona mtu anaenda kwake aisha tengeneza kwa takia churuzia usubu nakuta
Mama, acha nikuulize, maana kwa watu wenye wanaishi hapa karibu karibu na bana macho.
ndiyo
Njoo hii soko njoo chiwese hapo. Ay ay ay.
milango yote preski yenazunguluka hapa.
Message gani utaambia wakuu viongozi wa soko na wakuu viongozi wa zone wenye wanakufuata sai kwa channel yetu ya City Cobra TV?
Baikale baulize kila mwiko na nyumba inaishi amo mtu hapa aoneshe choo yake. Akishaonesha choo yake kisha sasa njo batayo tafuta nani kanuni anakuyaka jaza mikoyo mavi ndani ya soko.
Ndiyo. Mama Bahati, tunakushukuru kwa muda unatupatia na Mungu akubariki. Tunaendelea na kipindi cha jambo mama. Kama jina
Jambo sana. Zawadi Florence.
banaita Mama Florence.
Zawadi Florence.
Zawadi Florence. Uko unaona tumikaka mwa soko.
Niko pale mbele kwa madepo.
Uko pale kwa madepo. Sasa bwana, tunasikia watu wiko wanasema seme eti watu wenye wanakalako kumima depo abana machio ndio wenye wanachaka banakaka tia usiku mauchafu yao hapa ndani ya mawese. Ni kweli? Ndani ya soko.
Mie siwezi ongelea vile sana sana hawa mabala. Hawa mabala benye hawana wese.
Wa mabara.
Mtu anaweza uza kapombe kake kumubala. Mimi natoka kukazi nikakutana watu ba mingi wanaikala mu madala baisha toka benye madala, benye midala. Lakini saa ingine atakunya pombe yake pale basa koyole na kunyamba yendi.
Kweli?
Chenye tuko nacho shida yenye tuko nayo mwa hii soko inahitaji toi. Bila toi na watu wenye wanaingana hivi ni bamingi.
Ndiyo.
Wananasumbua na wenye biko na matoi huku chini.
Ndiyo.
Nao hana nafasi ingine ya kusema saa toi yake tayala, saa ingine atachimba ingine. Naye nafasi yake ni ya kidogo, lakini hawa msoko nao wanamsumbua, kakosa gisa tafanya kutomboka nao kila siku kila siku, nayo ni shida.
Ndiyo.
Tunataka tunalomba busaidizi bwa hii soko, mandugu batutafute toi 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 inahitaji.
Ndiyo.
Toi inahitaji.
Sasa mamangu, acha nikuulize kaswali kamoya. Unasema hawa mabalanja wanaleta uchafu hapa. Sasa shida gani ama wapi wenye ushakaenda wai ripoti, unaenda kapana ripoti unasema mie nimeona watu wenye wanaleta hii uchafu msoko ni wa mabara. Uko fasi kushapeleka ile ripoti?
Hapana, sikupeleka na pelepea ni niko kwangu, niko nafasi ya kujitayarisha, sina shida na hii soko. Niko na depo pale, niko na karibu na hii soko hapa chini. Sina shida yeyote.
Sasa maana unaweza penda wachuruzaji wa mwai soko wapate magonjwa fulani juu ya uchafu wa
Lakini na nyie mungebalalamikia basi mkapatia nafasi ya choo. Chengine mkakamata nani, mkakamata esikilite saa ingine ya kuchunga ile busafi. Njoo maana vitaenda mzuri. Bila esikilite ya kuchunga hii usafi ya hii soko, Paka ni vile vile habitakosa.
Ndio.
Juu ba maibobo humu ni ba mingi ba mingi. Bana mie jana nilikutana na katoto kanalala pale musaki mumufuko, kanatia migulu mumufuko na kichwa kanafina. Busubuhi sana sana. Nikakutana nako kanalala pale. Tena kale kanye kalala pale bukakucha, kalifanya vitu gani umu munani.
Msoko. Maana kale kalala pale ndio katika katanyamba pale.
Sinjo katanya kanaweza nyamba. Kalilala pale kiko na faida gani?
Ndio. Ndio mamangu, mama tuna mama Florence. Tunakushukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Asante. Asante.
Naam mama.
Ya nani?
Yep.
Hakuna ule bosi anakuwa na yake.
Dada jambo.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani?
Ninjo Ange Faraja.
Banakuita Da Faraja. Da Faraja, tuko tunataka utuambie mnafanyaka ejo ya kulinda usafi wa soko yenu.
Tunafanya tunafyagiaka, tunazola uchafu tunatia pale pembeni. Kisha kushafyagia tunazola pale tunafaa usafi.
Sasa mnaitia pale kile kasasiro mpaka lole kasasiro yenye mnatia kama ya yalaka.
Ndio na haraka wanaleta gari banaenda mwanga.
Mko na gari ya wasaidia kutosha uchafu mwa soko.
Ndio.
Sasa mama, tunataka tujue wakati unasikia choo unaendaka wapi?
Shie ka tunasikia cho hatuna wese. Ba mingi wanaingiaka bachila ba midara barenda koyola.
Acha kwa blag. Maana na wewe ukamata hapo unashuka tu mune mwanga pale.
Mie siendake kwa juu kwangu ni karibu, lakini wengine tu bana koyolaka chini ya midara. Kwa juu wanajikuta wese hapa wanalipa pesa na wana pesa ya kulipa.
Sasa unaonaje? Uko unaosha legime, unaosha chakula, kisha tena unafanyia haja pale pale. Unaona kama mko unauzia watu vitu vya buchafu.
Ndio ile ni uchafu juu na shehe wanafaa vile tunabambiaka nao wanatuuliza kama ibebe wapi. Vile habana kwa kuibeba kama bateremke kumigulu na pale tunakosa vya kuwaambia juu utakuta Aisha anza utamsimamisha.
Sasa kuna mara ushaka lamuka usubuhi unakutana OSC au nani, unakutana kumudara yako wala fasi yako wa kazi kwa buchafu.
Ndiyo sana, iko hata sehemu moya make midaka bananyambaka unakuta kama walifanya selection kama balikia bakumi. Bananyambaka na hata yule ya mudara kosa bananyambaka na chini fasi yote bananyamba nyamba bacha.
Mamavi, mitimbi.
Mama ya vya mingi sana. Njoo maana
Sasa mama, nikataka nijue wakati unakutaka ile mavi wapi wapi kwenye ushakaenda wapi kuripoti, unapatia watu habari unasema ewa tunakutaka hivi na hivi, wapi nani mtu gani mnapelekea malalamiko yenu?
hakuna kutabeba malalamiko juu atuonake wakuwa wanakia tuuliza, lakini mara moja sasa tunaona bakufyagia tunabambiaka. Nao habana vya kufanya juu wanakutana bibisha kuwa tu.
Sasa tunataka tujue hivi kitu gani kenye unaweza lomba wakuu viongozi wenye wako wanakufuata saa hii kenye wafanyizie hii soko yenu ya Kalimanga yenye kwa kitu kenye kwake nayo.
Batusaidie kwanza, batutilie sécurité kwanza, tutie kwa toilette. Bashatia toilette kwanza ya population itakuwa ingia amo. Kisha wanatupatia, bashatupatia mai tunashukuru. Batupatie sasa wese, batupatie batu ya kuchunga sécurité wasikuwa nyamba kumameza tusikozesha watu buchafu. Ndio tunaomba wakuu viongozi batusaidie.
Ndio. Mamangu, tunataka tena tukuulize tukasali ka mwisho na tuachane. Si vile? Mwa soko watu wananyanyasanaka wao kwa wao.
Ndio watu wanasaraka kwa gana tu ya mama na kuaka nikawa inakuwa
Marugambo. Wanafanyaka mtu musemane. Ndio vile.
bisodo nini vya vile tu na vinaishia pale.
Sawa mama, tena majina ni nani? Mama Faraja.
Ange Faraja.
Mama Ange Faraja. Uko na jina mzuri.
Ndio.
Jana unapanga jina ya Ange.
Junior tu jina yangu wangu na mamangu wanipanga.
Tunakushukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Ndio.
Aksanti. Watazamaji wapendwa, bado tungali tunaendelea na mama yetu. Jambo mama.
Naona.
Jambo mamangu. Kwa majina wanakuita nani?
Jamu sana. Jina yangu naitwa Bahati.
Ah, mama Bahati. Leo tuko na Bahati ya kuongelesha tu Bahati. Sasa mama Bahati, mnafanya kesho ya kulinda usafi wa soko yenu.
Tunafagiaka soko, tunaenda tupa majani kwa Kasasiro.
Kasasiro iko wapi kasasiro hiyo?
Kasasiro iko pale, gari inafikaka inabeba majani inaenda tupa kule nje ya Bwiriza.
Sasa mamangu, saa ichoka kukamata. Mnaenda kuchoya wapi? Soko yenu uko na choo?
Hatuna choo msoko, kila mtu anaenda kwake, anaenda fanya choo kuna kwetu ni mbali. Hatuna choo msoko.
Sasa ikakamatia munjio unaweza faa.
Watu wananyamba ovyo ovyo tu msoko. Hatuna nafasi ya kunyambia.
Mamangu, kwanza nikuulize. Kuna mara ushafika humu usiku, ebu subuhi, mwanamke mshu ukianza kazi unakuta mdara yako uliacha unaifagia unaitengeneza, unakuta mikoyo, unakuta mamavi, unakuta mama yane abitika yule mdara yako.
Mimi nakutaka mara kwa mara.
Ni kweli?
Ni kweli.
Kisha wapo unapelekaka malalamiko yako.
Hatuna nafasi ya kupeleka malalamiko. Tunaambiaka tu watu wengine tu wanasema tumutoshe tu mavi na sisi hatuna mwaye ya kuwafanyia.
Basi. Sasa kwa nini hamndaki ambia wakuu viongozi sasa wa chairman LC1 wakubwa wa soko?
Basi hatujue kama tutaenda waambia yeye juu na ni uchafu ulikuta tu chini ya mudara iko oblige tu uitoshi.
Sasa tukataka tujue bale watu wenye wesi kama visi unaweza waza iko sawa, ni mtu fulani alitokea fasi fulani mwenye analitaka ile uchafu. Hakuna mtu mwenye wazia analitaka ile uchafu hapa.
Hakuna mwe tunaza wazia juu hakuna mtu tunakutaka, lakini hapa kuko nyumba zinazunguka hazina choo. Hatujue wanaendelea kuchoo wapi.
Yaani maduka yote hapa inazunguruka soko haina choo.
Habana choo.
Ikawakamata usiku kumudara yako. Ndio bana kiai mwangu.
Ile yote basi tuseme nini? Basi habana choo.
Mama Bahati. Sasa neno gani unaweza ambia wakuu viongozi wako nakufuata sasa kwa channel yetu ya City Cobra TV? Kama vile wakuu viongozi, unaweza taka wakuongezee kitu gani kwa hii soko yenye kilikuwa haikuwaka zamani?
Tunahitaji tu watufanyie msaada, watuchimbe choo. Choo kubwa, hakuna nafasi ya kuendea choo msoko.
Kweli.
Balisha tupatia maji na maji nayo tuko naikosa juu wanatia maji pale na maliza na juma mbili maji haiku yake. Na soko inapenda usafi. Kwanza sie watu wa malegime tunaomba usafi, maji ionekane, choo kubwa ionekane, watu wasinyambe nyambe ovyo msoko.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mama Bahati, nikasema mimi nakushukuru ndakuwa mimi nakuonea. Lakini mimi nasema mimi nakushukia na Mungu akubariki kwa wakati unatupatia.
Amena, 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 amena.
Mama Bahati Shagali. Unaona tushukuru kwa nini?
Amena. Tunashukuru sana kwa kutuoji hapa sokoni tu, mnajua malalamiko yetu na tunahitaji muibebe kwa wakubwa.
Na asante sana mamangu.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Jambo grand. Kwa majina wanakuita nani?
Jambo jambo. Jina yangu wanaita Jabo.
Wanakuita Jabo.
Jabo.
Papa Jabo, tukataka tujue wewe ni mfanyakazi wa hapa.
Mimi enjoy huyu kabisa.
Wanakuita wewe ndio wanakuita nani mwa hii office yako?
Wanaita Chelsea.
Manager.
Manager.
Ah, manager. Tukataka tujue hii bar yako iko na lodge, iko na maloji.
Loji hazika lakini tu ni bara tu, kila kitu kiko tu.
Sasa hii bara yako iko na choo? Iko na wese?
Cho, Iko pale tu, iko kila kitu na iko pale vile tu.
Wese ngambo gani? Unaweza tuonesha?
Mimi naweza waonyesha.
Mbona tunasikia watu wafanyakazi ndani ya soko banatuambia eti mara mingi wanazoeaka lamuka usubuhi wanakuta mavi yule mdala, wanakuta watu walikoyola koyola pale kunuka pombe. Bote biko wanasema ni wale watu wenye wale balevi wanatokaka mbarajo wanakiaka koyola hapa na kunyamba hapa kumidara yetu. Je, ni kweli mshakapata ile malalamiko ya kutoka kule nyuma?
Hapa tushamaliza vile vyote, wenyewe anakunyaka huku banakoyola pale. Wengine sijui kama atoke ya wapi. Wengine ni wakastoma wetu wanakoyola pale, lakini wengine hakuna.
Au yasikia kata customer wako mwanatoka nje anda koyola kumudara.
Pana kila mtu mwenye ananiambia eske ndakoyola wapi, ndamwambia tu uende pale. Wengine wanakoyola pale, haiko wakastoma wangu kabisa.
Kweli. Lakini mbele na muyamaliza ile tatizo njoko kwa ndamu ule mudara. Mbele wakana koyola mudara memusha mimaliza.
Tusha balikuwa koyola pale na shie tukasikia maneno yengine pale nje, tukasema acha tutie nani wese pale, bwana tumalize ile shida.
Kwa hiyo unaweza tuonesha ile choo yenu kwenye watu wanakoyola. Basi Jobless tuzogie tuangalie hiyo choo ambapo kwamba wa customer wa hii bara yenu wanaita tena nini?
Nini?
Hii bara wanaita nini?
Wanaita Las Vegas.
Jambo mzee wangu.
Majina Tujamule John.
Wanakuita John. Sasa mzee John, unafanyaga kazi gani hapa?
Mimi nafanya kazi hapa ya kuchuuza matoke Bisamuni.
Unaosha matoke Bisamuni. Na unaosha muduka yako tu.
Na duka niko nayo hapa.
Na unalalaka wapi?
Mimi nalala hapa.
Sawa sawa. Tukataka tujue juu ya unafanyaka juu ya kulinda usafi wa mbele ya duka yako na ya kulinda usafi ya soko yako.
Tuko na musafisha hapa wanamuita sijana nini? Anasahau kidogo hapa.
Ndio. Unasahau jina yake kidogo. Ndio mwenye anafanyaka usafi wa soko. Sasa papa, tukataka tujue soko ya Bukere iko na toi.
Toi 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 hakuna mzuri haiko.
Hakuna toi. Sasa unafanyaka hayo wakati unasikia haja.
Sasa bya toi hapa ni mtu kutafutisha tu mu bajirani.
Unatafutisha kwa jirani. Sasa wakati jirani anakatalia ingie mtoi yake unafanyaka namna gani?
Jirani unamlipa za mwezi.
Unamlipaka za mwezi. Mbona tunasikia watu ya kule mamidara, watu ya wapi wanasema mara mingi usubuhi wanalamkaka wanakuta mamavi mbele ya nani, mavi kumudara yao, wengine wanakuta chini, wengine wanakuta pembeni. Sasa ile raporo wewe usake wewe kuisikia, chupa wanasema benye wanaitaka hii uchafu ni wale wenye wanalala mzile manyumba pembeni na soko shao na soko. Ila bado ushawahi sikia.
Hapana, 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 si vile, si vile.
Manake huyu jirani yako mwenye kwa nyuma anakupatia iko na funguo ya choo. Kweli?
Kweli.
Sasa busiku saa wese na ukamata na japo kwake unafanyaka yeye usicho
Naenda kule niko na chifunguzo.
Uko na kifungulo kyako. Manake wao nyamba yako midara.
Hapana.
Sawa sawa mzee wangu. Sasa tunataka tujue wakati kuna kwa fujo wapi kunapelekaka malalamiko juu ya usafi wa soko, wapi ndio unapelekaka ile malalamiko yenu?
Malalamiko sijue tu.
Kitu gani kinaweza penda wafanyie wana watu ongezee mwanamo hii soko yetu ambayo kwamba kia kwako?
Batujengee ile wese.
Wajengee tu.
Kwa soko hapa.
Ndio. Papa John, tunashukuru sana kwa wakati unatupatia na Mungu akubariki.
Amina.
Naam. Mzee jambo?
Jambo.
Jina ni nani?
Jina Kabiro David.
Banakuita David. David, unafanyaka nini juu ya kulinda ya kuchunga usafi wa hapa?
Tunakola kazi ya kutunda matoke.
Unafanya kazi ya matoke. Hii duka yako iko na toi?
Toi hakuna.
Sasa unafanyaka aje sasa unasikia kwenda kutoi?
Tunasaidiza kwa bajirani kule.
Wapi pale?
Kule mmaso kule kumpe na mahuka.
Kule ngambo kwa mauka. Sasa wakati wakakuima kuichifunguro unafanyaka je?
Chifunguro kinataka pesa za kila siku, hakuna pesa.
Sasa hiyo inakupeleka kule ni mavi. Choo kubwa. Si vile? Sasa wakati unasikia mkoyo unakojoa wapi?
Kojoa kwa kuyambisa nako unatambulamo ugende kule.
Hata kule kwa mudaro unakojoa.
Itwakaona wona ukora ngo abantu bakurora.
Sawa mzee David, tunakushukuru sana. Kurungi na Mungu imana akushimu.
Ego.
Amina.
Mbadde ngamba batupangisa enyumba tibatulaga toyi.
Ngwani ukamatisha.
Kati bwe tupangisa enyumba tupangisa na toyi yokupamamu. Ate olaba eno tawuni buli kimu tulina okweyiiya. Mbadde nsaba mutukonyere mutuwe toyi. Ekiro totupama, tupama emisana. Tweyiiya emisana, ekiro topama. Mbadde nsaba batuwe toyi.
Mama, munalipaka pesa kasasiro ngapi kumwezi?
Tulikuwa tunalipa 500. Banasema kisha nyuma banasema sasa ni za kidogo, mbu tunatia kama mavi na mikoya, sasa tuko nalipa 1000. Na ile 1000 tunalipaka, lakini habazole na jana tulilipa, lakini tunaona kasasiro tu inaendelea kukua hapa.
Sasa tunataka tujue, kuna siku ushalamuka busubuhi unakuta mauchafu uchafu fasi unafanyizia saksi mavi, mikoyo fasi unafanyizia kazi.
Hapa kote umidara tunakutana mavi. Kule umidara kote tunakutana mavi, sasa njia tu tunanyambaka na haiko sie juu hakuna wese.
Wewe ni kalaka.
Mimi naikara kule chini.
Sasa wakati choo inakukamata hapa unaendaka wapi? Saksi mchana saa hii.
Mimi naendaka kwangu ni hapa karibu.
Kweli. Sasa mama, tukataka tujue kitu gani kinaweza taka wakuu viongozi wafanye juu ya hii soko Kenya kwake mwa hii soko pasina choo. Kitu gani kingine unaweza penda wakuongezee?
Mie? Mie kabisa hii kasasiro kwa na itutoshea. Ndio mimi napenda tusaidie. Juu unaona mtu anakuwa anakulipisha pesa yako unashinda hapa kumchana uko naangaikia, ase kasasiro na kasasiro ingari hapa. Na wengine biko na shida ya wese, watusaidie na wese.
Mama, kwa jina nakuita nani?
Yankurije Yvonne.
Wanakuita Nyankurije Yvonne. Sasa tunashukuru sana kwa wakati unatupatia. Watazamaji wapendwa, ilikuwa ni baadhi ya watu walikuwa wanaongea mlugha ya Kitoro, wengine wanaongea mlugha ya Kiganda. Malalamiko ni moja tu. Malalamiko yao wanasema wanalipa nyumba. Kila siku iko wanakodisha nyumba na kumwezi wanalipa mtwaro mwana nusu wala mtwaro mmoja juu ya kufanya toi. Sasa wanajiuliza, je, tutakuwa tunalipa bona na biashara biendeke mzuri? Hii ni town. Tutakuwa tuko tunalipa nyumba na tulipe vile vile na toi, ni vitu venye haviendeke. Na ile toi yenye wakawa wanalipiaka mtwaro kumwezi nayo balisha ifunga na haitumikake tena.